Majira ni saa 12 saa za Afrika Kati, saa 1 majira ya Afrika Mashariki. Hii ni Amka na Baraka1 TV, tarehe 4 za mwezi wa 8 2026, na mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Ili kwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok, like na follow page zetu, na hivyo utakuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Na kwanza ni muhtasari wenyewe wa habari za moto. Kivu ya Kusini, Mzalendo Ngoma Nzito aongea jinsi wanavyowakunguta magaidi wa M23, huku majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yakilaani vitendo vya wizi na uporaji, utekaji wa magaidi wa M23. Huko Katanga, Mitwaba, kijiji cha Kyubu, kikosi cha 3307 chashambuliwa na wakata Katanga na hasara kubwa kwa upande wa FARDC. Kinshasa, Felix atoa ahadi nzito ya mkongomani kutokuteseka tena kwenye Genocost iliyofanyika tarehe 2 za mwezi wa 8 2026. Na matangazo haya pia unaendelea kusikiliza kupitia Mutul FM kutoka huko maeneo ya Shabunda, na pia usikose kushiriki na sisi kupitia Operation Saidia Muzalendo, na usikose pia kuendelea kutembelea Mwangaza TV ambako utaendelea kukutanana na baadhi ya matukio yote ambayo yanazidi kurindima kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Tuanze na taarifa hizi kutoka jimboni Kivu ya Kusini. Mzalendo Ngoma Nzito aongea jinsi anavyowakunguta magaidi wa M23 kwenye uwanja wa mapigano. Baada ya kutangazwa kwenye mitandao ya kijamii na magaidi wa M23 kwamba kamanda Ngoma Nzito amepoteza maisha baada ya mapigano makali kati ya wazalendo na M23, hatimaye Ngoma Nzito akizungumza na mwandishi wa habari ameweza kuongelea hali jinsi inavyoendelea huku kwenye uwanja wa vita na kile ambacho anachokidai kwamba Wakongomani waendelee kuungana kwa pamoja na pia kuendelea kuisapoti kazi inafanywa na wazalendo, huku pia akihitaji serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuwaongezea nguvu wazalendo na imani zaidi kwa lengo la kuendelea kumpiga adui ambaye ni M23. Ngoma Nzito ni moja kati ya wazalendo ambao wana sifa ya kipekee na wanaoelewa mchezo wa M23 Twirwaneho pamoja na Red Tabara kwenye milima ya nyanja ya juu pamoja na milima ya nyanja ya kati, maeneo ya Natulonge, Vigerege, Kageregere na maeneo mengine yamekuwa ni maeneo ambayo magaidi wa M23 mara kwa mara wamekuwa wakijaribu kupima misuli kwa lengo la kutafuta njia ya kuweza kujipenyeza, lakini hatari ni kwamba wanakutanana na vikosi vya wazalendo, haswa vikosi vinavyoongozwa na kamanda Ngoma Nzito. Pia katika mahojiano hayo hayo pia Ngoma Nzito ameonyesha ya kwamba yuko mzima na yuko salama na bado anaendelea kufanya kazi kwa ajili ya kutetea raia pamoja na mali zake. Baada ya kutoka ndani ya jiji la Uvira, kamanda Ngoma Nzito alijielekeza huko kwenye milima ya nyanja ya juu na kati, kwa sababu adui ameonekana kuzidi kuongeza idadi, na hivyo pia wazalendo wakatakiwa pia kuweza kuongeza nguvu na idadi zaidi kwa ajili ya kukabiliana na adui ambaye ni M23. Mengi zaidi, huyu hapa kamanda Ngoma Nzito akizungumzia hali jinsi inavyoendelea kwenye uwanja wa mapigano.
Jambo jambo, habari za huko?
Mzuri mzee wangu, habari ya siku na pole tena na kazi.
Ndio kazi yenyewe tunatumikaka huku, moto ni moto, hakuna kurudi nyuma.
Mheshimiwa, nilikuita juu wenzetu wa Nyarwanda ambao wanavamia nchi walitapanya habari za uongo kwamba wamegezi Tatulonge, mpaka habari inaleta wasiwasi kwa wananchi. Wanasema kama ni kweli iko mzima, kwa nini aseme?
Kwa kweli mapambano yalikuwa magumu zaidi, lakini adui tumempigilia zaidi misumari ya zaidi, na adui amerudi nyuma. Na hivi tuko tunaomba president wetu Tshisekedi atupe nafasi tupige huyo adui M23. Sisi wazalendo kama vile unité spéciale inafaa kupiga.
Ndio kiongozi, napenda njulishe wananchi kwamba leo ni tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka wa 2026.
Niko imara baba.
Tunazungumza na wewe Kamanda Ngoma Nzito ukiwa kwenye shamba la vita, tutoe ile hofu ya wakaaji ya raia ambao walikuwa wanafikiria labda ni kweli ile ambayo adui anasema, na labda unakuwa na ujumbe unaweza ukasindikiza kwa raia ambao wanapendelea sana kazi ambayo unafanya.
Ndiyo.
Ndiyo kiongozi, labda una ujumbe wa kusindikiza kwa raia wakusikie vizuri, wapate kutoa ile hofu ya adui.
Ni mimi Delphin Kalembe Ngoma Nzito. Neno ambalo nitaweza toa kwa raia yetu, wawe na amani na sisi tungali imara kupambana na adui, kwa maana adui alikuwa anapenda kujipenyeza, apite milimba mpaka Lulimba, aende anaangamiza raia na kuchoma manyumba, ila tumemupiga na tutahakikisha kama tutapambana hadi toni ya mwisho, na waraia wote watulie, kila nafasi yoyote tutapambana. Na hivi tumeanza operation, unité spéciale imeanza operation tupige adui.
Ndiyo kiongozi, kwa kuachana na wewe, tumesikia jana tena wamewashambulia kwenye ngome zenu huko kama Natulonge, Kabanja na maeneo mengine. Hali iko hai kwa sasa, raia wanatulia ama mambo iko hai kwa sasa?
Kwa hiyo Natulonge ni njia moja na panja adui kabisa ameingia mida ya saa 11, tukakadiriana na adui mpaka saa 1 ya usiku, lakini adui tukamupiga na kumrudisha mahali pake. Na saizi kabisa adui tuko tunaona lichapwa, aliacha watu njiani na vifaa moja ilikamatwa, maanake adui alipigwa zaidi na masasi walienda wakipoteza wakikimbia, na tumeshika masilaha moja. Kwa sasa watu wote watulie, tumeona adui kabisa M23 iko na mpiga mubaya, iko napiga M23 mubaya. Watulie, sisi wazalendo tutapiga huyu adui wa nchi yetu kama vile kawaida, maana hatuna hofu ya kupiga adui, ila tunaomba tu kwa serikali yetu itusekurire.
Umesema kwamba mmepiga adui maeneo ya huko Kabanja. Raia wa Fizi, wa Baraka, Lulimba, Misisi, maeneo nyingi ambazo zinapatikana huko, wabaki namna gani kwa sasa? Kwa sababu adui anakuwa akitoa hofu, anatia mapicha zenu kwenye mitandao, eti hapa tumebana Lulimba, eti tumekusha kuwa katika sekta ya Lulenge. Unatia nini espoir wakaaji wote wa ile maeneo, kwa sababu adui wametambanya picha ambazo wanasema kwamba wako kwenye sekta ya Lulenge kwa sasa?
Tunashukuru zaidi kwa kweli. Adui atoa hizo mahabari, lakini hizo mahabari zote ni za Mungu, kwa maana hivi niko Kabanja na zingine nafasi zote hakuna kwenye adui alishika, na hivi tunaanza moto ni moto kwa adui, ila walioingia Minembwe sijui kama waliingia mubaya, kama waliingia mzuri, tena kuacha Minembwe wazi. Sisi wazalendo tuna nguvu za kuingia Minembwe, ila tunasema gouvernement yetu itusteni tuingie Minembwe, na tukiingia Minembwe utasikia nisi hata na hivi tuko na nguvu za kupiga adui, tutampandisha milima yote plateau nzima. Tunapenda sisi na gouvernement yetu tupambane hadi mwisho, lakini tutatokezea kwa Uvira. Watu wa Fizi, Kongo mzima, Misi, Uvira, wapi wote pamoja na Kongo nzima, kama vile Wakongomani watulie, wangali na wapambanaji wenyewe watapambana juu ya nchi yetu.
Ndio kamanda, hivi ni vijiji vingapi ambavyo vinaweza vikawa tayari mikononi mwenu kwa sasa? Vijiji vingapi kwa sasa ambavyo viko mikononi mwenu? Juu tumesikia vile vile unité spéciale imepigana huko Marurambo, maeneo mengi. Kwa sasa vijiji vingapi viko mikononi mwenu?
Hivyo ndio wenyewe walishambulia, lakini tukawarudisha kwa njia saba. Na watu wote wa Kongo watulie, amani itakuja kwa watu zao kama vile wazalendo waliozaliwa ndani ya nchi. Lakini shida moja, yule mzalendo aliyeingia katika hawa wanyakuzi wa kushika nchi yetu wala kupasula yetu, nao tutawatafuta hadi mwisho. Kwa maana nilisikia wamoja walikuwa wakijidanganya eti Delphin Kalembe Ngoma Nzito asema amekufa. Hapana, ningali nitafanya kazi ya nchi yetu, sitakufa, ningali hai kabisa. Na tena mapambano ni mapambano, na tuko na espoir kama tutagomboa Minembwe mpaka tutapanda mpaka Uvira, mpaka tutakomboa nchi yetu.
Kwa upande mwingine, majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo yalaani vitendo vya uhalifu vya magaidi wa M23 huku raia zaidi ya 120 wakikamatwa ndani ya kitongoji cha Kavumu, na pia kiongozi wa kanisa la Sepaki akamatwa na magaidi wa M23. Hali imekuwa ni tofauti uvamizi wa M23 ndani ya tarafa ya Kabare jimboni Kivu ya Kusini, na uporaji, wizi uliofanywa wa kuiba ng'ombe pamoja na kubeba raia wasiokuwa na hatia. Hali nyingine mpya imeweza kujitokeza magaidi wa M23 tarafani Kabare hiyo siku ya tarehe 2 za mwezi wa 8 2026, waliweza kuwapeleka vijana na pia kuingia katika vijiji vya Kabulungu pamoja na Mbayo ndani ya utawala wa Kabare, na hivyo kuweza kuiba mifugo pamoja na kubeba vijana wasiopungua 125. Kutokana na commandment ya sekta ya operesheni ya pili jimboni Kivu ya Kusini, kaskazini mwa Kivu ya Kusini, imeweza kusema ng'ombe, mbuzi na vitu vingine vimeweza kupelekwa na magaidi wa M23. Katika barua iliyotolewa na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inaonyesha jinsi hali ilivyokuwa na ni kitu ambacho pia kinazidi kuleta wasiwasi mkubwa. Luteni Jeremy Meya Gibe ambaye ni msemaji wa operesheni hiyo amesema tumeweza kuwaona wananchi wakionyesha hali jinsi ilivyokuwa na kuendelea kuzungumza na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na kutupatia taarifa kamili ya kile ambacho kimefanyika huko kwenye uwanja wa mapigano. Vijana zaidi ya 120 wameweza kukamatwa na magaidi wa M23 huku wakiwapeleka mahala ambako hapajulikani. Wengine wanakisia kwamba kukamatwa kwao ni kuweza kupelekwa moja kwa moja kwenye uwanja wa ndege na kuweza kuwekwa katika makundi ya magaidi wa M23.
Sawa kabisa ndugu zangu. Kule Karanda Katana kwenye wanasema viko na beba watu wale wa M23 wanaingia manyumba ba mingi kwenda napeleka watu yote wanaume bana na makamizi kwa kubalabala za kubatwala sema bana bapeleka ngamo za aeroport Kavumu. Sasa kungekuwa mwae wazalendo bajitokeze mkadira kwenda kubasauver ingekuwa mzuri sana. Mnaona sasa wale bo bakipigwa vile yenyewe na kwa makosa yao vile bana wazake lena walipigwa amo yeyote mwanaume mwenye kwa pale ni mzalendo ndio ni kalaka ile makosa ya M23 ile aba kwake na ile ideolojia ya RCD basoda ya RCD ba kitusi hata banatoka kupigwa na bamai mai haungirona banaingia manyumba vile hata bakukute kunjua kwa tembea na banatoka kupigwa hawezi kufaa kitu kama huko tu mama mwenye kuwa na bunduki na vile vya mingi mingi wenye bamama walikuwa na fala mashapo machupa mabitu kani mikuki bo vile vya vile kama una vile vya vile hawezi kufaa kitu, lakini hapo wewe kabisa uwe uko nani uwe haujue ile wala unaijua watakupeleka tu. Sasa pale wanaanza peleka wanaume kule Karanda Katana, manyumba yote wanafanya fanya mo musako na kubeba yote mwanaitoa mwanaume wanapeleka. Sasa bana wazee pale ndio wazalendo wewe waliwapiga wala hao waliwaambia aseme yeyote mlikuwa kule kani mwanaume maana yote ni mzalendo. Ndio maana kungelikuwa namna yenyewe ya kusauver ile population kule isipelekwe ingelikuwa muhimu, na wanaume wote batoke baje babibi baende mazingine. Ndio tuko tunakuwa tunabambia kama nyinyi wote mnajidécider vile mtoke mwale manyumba kisi nyinyi muko vile kwenda kuunga wazalendo mkono, kwenda kujitia mjeshi la wazalendo. Wazalendo wakutanika wanakuwa na jeshi kubwa sana bila kulomba renfort ya jeshi mahali pengine, lakini ile kungo yake atoe M23 ndio nabapeleka kabisa banume. Wakati wengine wanabasensibiliser mwingi katika kundi la wazalendo, nyinyi nyote kabisa mjifiche humo ndani ya wazalendo, mwache bajamaa, bibi na watoto wabaki nyumbani, mwende mkafanye kazi. Hii vita ikimalizika, mtarudia kwa maeneo zenu, kila mtu nafasi yake. Lakini wanaume hawapendi kusikia wakati M23 iko na bapeleka hivyo na babeba. Antuka hiyo ni makosa mengi sana, lakini basi hatujue wale watakuwa sauvé na maana gani wenyewe wanapelekwa huko Katana na mahali pengine.
Vita hivyo.
Kiongozi wa kanisa la WTM CEPAC Kamakombe Mbayo ameweza kukamatwa hiyo tarehe 3 za mwezi wa 8 2026 na magaidi wa M23 kutoka huko maeneo ya Kavumu, na mpaka sasa haijulikani wapi ambako amepelekwa. Baada ya taarifa hizo kutoka jimboni Kivu ya Kusini ambako magaidi wa M23 wanaendeleza kuwakamata watu wasiokuwa na hatia, wizi, uporaji. Serikali yaendelea kujitahidi kwa lengo la kufanya kile ambacho inaweza hivi kuweza kuzuia hayo mambo ambayo yanazidi kuendelea jimboni Kivu ya Kusini pamoja na Kivu ya Kaskazini. Tuingie huko mkoani Haut-Katanga, Mitwaba ndani ya kijiji cha Kyubu ambako kikosi cha 3307 chashambuliwa na magaidi wa Wakata Katanga. Mapema kuamkia tarehe 3 za mwezi wa 8 2026 ndani ya tarafa ya Mitwaba kijiji cha Kyubu, kikosi cha majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo 3307 kimeweza kushambuliwa na wamaimai wa Katakatanga wanaoungana mkono na magaidi wa M23 huko mkoani Haut-Katanga, na hivyo kusababisha maafa makubwa, mauaji na kuchoma kambi ya majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Taarifa kutoka tarafani Mitwaba zinasema ya kwamba maimai hao wanaosapotiana na M23 waliweza kuvamia hicho kijiji na kukutanana na baadhi ya wanajeshi ambao walikuwa katika ulinzi bila kuwa na silaha za kutosha, maana silaha zote zilikuwa zimewekwa katika ghala inayohifadhi silaha ndani ya kambi hiyo. Baada ya magaidi hao kuweza kuingia, walisababisha maafa makubwa. Baadhi ya makamanda wa FARDC waliokuwa na bunduki mkononi kujaribu kujitetea, lakini bila mafanikio. Watoto na wanawake wa wajeshi waliweza kupata madhira makubwa, huku wamoja wakipoteza maisha na wengine wakipelekwa kiwa wako tabani hoi hospitalini. Kitendo hicho kimejitokeza baada ya miezi kadhaa iliyopita majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kuzidi kuongeza idadi ya wanajeshi ndani ya tarafa ya Mitwaba ambako kunasemekana kuna ngome kubwa ya Wakata Katanga wanaosapotiana na magaidi wa M23. Na cha kushangaza ni kwa nini majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na uongozi wa jeshi wanajua wapo kwenye operesheni kubwa, lakini silaha wanazifungia ndani, huku wanajeshi wanaachwa bila kuwa na silaha wala kuwa na kichombo chochote ambacho kinaweza kugundua hatari ambayo iko mbeleni kwao. Hii ni dalili ambayo inaonyesha mpaka sasa kote nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo bado hali ya usalama FARDC hawako serious na kile ambacho wako nakifanya kwenye uwanja wa mapigano. Je, tutarajie kwamba Katanga kutakuwa pia repli strategique, kwa sababu kwenye uwanja wa vita FARDC wanaonekana kuzembea zembea na kushindwa kufanya kazi yao vile ambavyo inastahiki? Nani alaumiwe, viongozi wa jeshi ama wanajeshi wenyewe? Hii ambayo kunasikiliza ni Amka na Baraka1 TV.
Eza événement esalemaki lelo na 4 heures ti jusqu'à 9 heures na territoire ya Mitwaba na village moko ya Kyubu na 3307 régiment 2e bataillon. Nde na esika bataillon etia défense na bango na état major ya bataillon. Maimai akotaki na 4 heures, asaboter vraiment état major, akutaki basoda sur ordre ya bakonzi, mandoki eza na dépôt, basoda bazalaki te ya makasi na kotelema liboso na monguna. Monguna akotaki, basoda maboko pamba, bakimaki neti bacivils, eloko ya kosala ezalaki te. Quelques soda bazalaki na baposition na baposte de garde bamekaki koenregistrer, esimbi te, nde babetaki état major, barécupérer dépôt d'armement, batumbi défense wana, basi ya basoda na basoda bakufi, Ba blessés baza na ba hôpital et tout consort. Ezalaki défaillance po basoda bazalaki na mandoki te, bazalaki na mandoki te, bazalaki maboko pamba, sans arme. Monguna akoteli bango, moyen ya komi se défendre ezalaki te. Nde tozwi échec mpenza ya makasi. Mai Mai asaboter état major ya bataillon 33 072e bataillon régiment.
Huku unazidi kusikiza matangazo yetu ya Amka na Baraka1 TV kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi ni ndugu yako Rajabu Akili Kabonga, baba la baba, the one and only town DJP. Matangazo haya unafuata ukiwa huko Australia, Canada, USA, Europe, Central pamoja na East Africa, na wale wote ambao kwa maeneo ya Afrika ya Kusini, Ejide Kizenga Tembele, King Sele, Kizabe Ayeba, Mashaka Ayamba, Dedone Butoto, Biondo Kilamba Mawe, mzee wa state ya Maine, Da Feza, Da Letesha, Da Asha, Da Aaron Akisi Kandeke, Asimwe Baguma Samuel kutoka Czech Republic, Ramake Afrika Kusini, Mohamed Papire Jabu kutoka Afrika Kusini, wote wakiwa bado wako wanasikiliza Baraka1 TV. Na vile vile matangazo haya unapata vizuri kupitia Mutula FM kutoka huko maeneo ya Shabunda. Baada ya taarifa zote hizo, tuingie Kinshasa ambako Felix atoa ahadi nzito ya mkongomani kuto kuteseka tena. Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo, rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, kupitia mauaji yanaendelea kufanyika mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Genocost ambayo inafanyika kila mwaka mwezi wa 8 tarehe 2, imeweza kugubikwa na majonzi pamoja na shuhuda mbalimbali za Wakongomani wakishuhudia jinsi jeshi la Rwanda lilivyoendelea kuwasumbua na kupoteza maisha ya raia wasiokuwa na hatia. Akichukua nafasi hiyo kuzungumza na wananchi, Rais Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ameweza kuonyesha ya kwamba tuna kila sababu ya kuungana kwa pamoja na mauaji haya ambayo yalifanyika isiwe ndiyo chanzo cha Wakongomani kuweza kutengeneza chuki na pia kuweza kuleta mambo yasiyokuwa ya msingi ya ubaguzi kati yao. Badala yake watumie nafasi hiyo kuweza kujiimarisha na kuungana kwa pamoja ili mauaji hayo yasiweze kujirudia tena. Rais Felix amesema serikali yake itafanya kadiri inavyoweza ili kuhakikisha kwamba mkongomani asiteseke tena na mauaji kama hayo yasiweze kujirudia kwa mara nyingine. Genocost imefanyika huku mamilioni ya raia wakiwa wamepoteza maisha na jeshi la Rwanda ndilo chanzo ambacho kinasababisha mauaji yazidi kuendelea mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Uganda pia inahusika katika Genocost hii, lakini kwa sasa Uganda imebadili upepo na kuendelea kutumika pamoja na serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kutoka kwenye sherehe hiyo ya Genocost, huyu hapa rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo.
À travers le Genocost, l'État prend un engagement fondamental: ne laisser aucune souffrance congolaise sombrer dans l'indifférence, aucun crime se dissoudre dans l'oubli, aucune victime être ensevelie une seconde fois sous le silence de l'histoire. Cette commémoration n'est dirigée contre aucun peuple. Elle n'est ni un appel à la haine, ni une invitation à la vengeance. Elle ne vise pas à opposer les communautés, ni à imputer à des peuples entiers la responsabilité de crimes commis par des individus, des groupes organisés et des appareils de pouvoir. Elle affirme au contraire une conviction universelle. Il ne peut y avoir de paix véritable sans vérité, de réconciliation durable sans reconnaissance des souffrances, ni de justice lorsque la dignité des victimes est sacrifiée au calcul de l'opportunité politique. Nous devons, dans le même temps, maintenir une distinction rigoureuse entre le devoir national de mémoire et la qualification juridique des faits. Le Genocost est le cadre mémoriel dans lequel la République honore les victimes des crimes internationaux et des violations massives des droits humains commis sur son territoire.
Cette commémoration revêt cette année une gravité particulière. Alors que la nation se recueille en mémoire de celles et ceux qui furent arrachés à la vie, d'autres familles congolaises subissent encore les massacres, les violences sexuelles, les déplacements forcés, le pillage de leurs ressources et l'accaparement de leurs terres. Une partie de notre territoire à l'Est demeure illégalement occupée, tandis que des millions de nos compatriotes vivent dans la peur, le deuil et l'exil intérieur. La République démocratique du Congo reste confrontée à l'agression menée par le Rwanda et ses supplétifs, notamment l'AFC M23. Cette entreprise meurtrière, fondée sur une logique de conquête et de prédation, viole notre souveraineté, menace notre intégrité territoriale et bafoue le droit du peuple congolais à vivre libre et en paix sur la terre de ses ancêtres. Aux victimes d'hier et d'aujourd'hui, aux survivants, aux familles éprouvées et aux communautés meurtries, j'adresse au nom de la nation cet engagement solennel. Votre souffrance ne sera jamais reléguée à l'oubli. Votre dignité ne sera jamais négociée. Votre droit à la vérité, à la justice, à la réparation et à la sécurité sera défendu. En ce jour de recueillement national, je réaffirme solennellement devant la nation et la communauté internationale l'attachement indéfectible de la République démocratique du Congo à une paix juste, durable et vérifiable, fondée sur le droit international, le respect de la dignité humaine, la souveraineté des États et l'intégrité territoriale.
Baada ya rais wa nchi Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ni kuletea takwimu ya ugonjwa wa Ebola, serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeweza kutoa taarifa kamili ya hali jinsi inavyoendelea ya Ebola tarehe 2 za mwezi wa 8 2026. Ripoti inasema hali ya ugonjwa wa Ebola imefikia hatua ya 3748 wakiwa ni wagonjwa ambao wamepatikana katika mikoa mitano: Ituri, Nord Kivu, Sud Kivu pamoja na Haut-Uele, ikiwemo pia na mkoa wa Tshopo. Kutokana na ripoti nasema watu 1657 ndio wameweza kupoteza maisha tokea mwanzo wa ugonjwa huo, ikiwa na asilimia 44.2. Nchi inaweza pia kuhesabu jumla ya 708 watu ambao wamepona, na wakati huo huo watu 690 wakiwa bado wanaendelea kushughulikiwa na wataalamu wa afya, ikiwa ni jumla ya asilimia 80.1. Katika upande wa kijiografia, sehemu 49 za vituo vya afya ndivyo ambavyo vimeweza kuwekwa mkoani Ituri, huku mikoa mingine ni vituo 28 vikiwa vimewekwa jimboni Kivu ya Kaskazini, 11 vikiwa vimewekwa Haut-Uele, 5 Tshopo, 4 vikiwa vinaendelea na 66 jimboni Kivu ya Kusini. Hizo ni takwimu kutoka kwa wataalamu wa afya kulingana na hali ya ugonjwa wa Ebola inavyozidi kuendelea mashariki mwa jamhuri nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Hii ni ambapo unasikiliza ni Amka na Baraka1 TV, na huo ndio mwisho wa matangazo yetu kwa siku hii ya leo. Mengine tukutanane majira ya saa 6, saa 9 pamoja na saa 12. Bye bye.